Kwa sikitiko kubwa na huzuni nyingi nimewaletea title ambayo ina kichwa kinachosema hekima nyingi tulizonazo wahubiri, wainjilisti, waimbaji ni unafiki. Hekima nyingi tunaojiita kwamba tuna hekima ama tunajua kuichunga siri ama tunajua kuonya kwa kumwendea mtu mahali ama inbox, nyuma yake kuna unafiki, unafiki mkubwa. Sasa mimi moja kati ya mambo ambayo siwezi nikafanya ni kuwa mnafiki. Namna ya kuhubiri, Biblia imetuamuru tuhubirije. Yesu ameacha, ametuagiza nini? Amefundisha nini? Na inaweka huzuni. Kuna watu tunaosema kwamba tunamfuata Yesu, tumekataa kuyatii maagizo. Pitie maandiko haya tuone, je, kuweka siri ama kuongea na mtu mmoja mmoja, nani alizungumza hivi ama nani aliamuru hivi? Kitabu cha Yohane 18:20 hadi 21 anasema, Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi, siku zote nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikunena neno lolote. Ya nini kuniuliza? Waulize wale waliosikia nini niliyowaambia, wao wanajua nilivyonena. Huyu ni Yesu. Baada ya kumshika na kumpeleka kwa mkuu, Yesu akawa amemhoji Yesu. Yesu akasema, mimi nilipokuwa naongea na ulimwengu, mimi nilipokuwa naongea na wanadamu, sikuwaambia kwa siri, sikuwafuata inbox, sikuongea na mtu yeyote kwa hekima yoyote, lakini mimi niliongea mambo yote wazi. Na hapa amesema neno nzuri sana, wala mimi kwa siri sikunena neno lolote. Mambo yote ya Yesu yalikuwa wazi. Nipe andiko moja lisemalo Yesu kamwendea mtu kwa siri. Ukisema alienda kwa Zakayo, kwa Zakayo alikuwa na watu wengine wanazunguka hivi, Zakayo akawa ametubu yeye mwenyewe. Na mimi nimekuja kugundua namna za kuchungiana siri ya maovu tunayoyatenda kwa asilimia nyingi inasababishwa na uoga tulionao wa kuchukiwa. Wengi si kwamba hatujui wapi tunapoelekea, wainjilisti, waimbaji, mitume na manabii na wachungaji. Wengi tunajua wapi tunapoelekea, lakini ni nani asimame aongee? Shida kuongea hadharani sio ndo kukosa hekima. Ila mimi nije tu niseme kwamba wengi wanaokosa hekima ni wale ambao wanakaa wakiona mtu ameenda vibaya na wanaendelea kumsapoti. Huo ni unafiki, na unafiki nao ni dhambi kama nyingine. Hujasikia kwamba kukemea hadharani ni dhambi? Kukemea hadharani sio dhambi, lakini kukaa umechukizwa na jambo, umechukizwa na uimbaji wa mtu fulani, alafu unakaa tu na siri ndani yako, unajua alimadamu wanaoyatenda ni maovu, unakaa tu unachukia mpindwa. Huo ndio unafiki. Nilipokea simu nyingi kutoka kwa watu wakijaribu kunisihi kwamba jaribu kuongea na watu wa inbox. Mpendwa, waimbaji wenu wana kiburi, waimbaji wenu wana jeuri, hawataki kusikiliza maneno ambayo Mungu anayowaonya kwayo. Sasa tufanye nini? Na tukumbuke ya kwamba tunapoonya mtu si kwamba tunamuonya yule mtu, tunakaribia ile spirit iliyo ndani yake, lile liroho linalomfanya atende mabaya. Mpendwa, maandiko haya mpendwa tuyasome sana ili tuyaelewe. Nasome kitabu hiki pia, kitabu cha Mathayo 10:27 anasema, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasioweza kuua roho, Afadhali muogope yeye awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Biblia imesema, Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mimi jambo niwaambialo nini sirini, ninyi liongeeni hadharani. Sasa tuone maono sirini, tukae nao sirini. Unajua, moja kati ya jambo ambalo linatufanya leo tuwe na Ukristo ulio legelege ni kwa sababu tuna asili ya kuchungiana mabaya. Yaani, nikawa naongea na mtumishi fulani juzi, nikawa nimemwambia kwamba mpendwa, mbona wanadamu siku hizi anapenda ukimposti umposti tu kwa kumpa hongera, lakini pia akitenda mabaya kwa nini usimposti na umwambie mabaya aliyotenda? Ni kuaibisha mtu mpendwa. Walimwengu siku zote hawataki kukemewa. Walimwengu siku zote hawapendi kuambiwa mabaya yao. Sasa Yesu pia ameendelea kusema, na mlisikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Juu ya nyumba ni hadharani mpendwa. Hajakwambia mpigie mtu simu inbox, hajakwambia mwandikie mtu message, hajakwambia muendee mtu nyumbani. Hayo ni maneno ya Paulo hayo. Hiyo ni hekima ya Paulo hiyo, kwamba mwenzako sio huyo ni Paulo amesema. Msikie Yesu hapa akasema nini? Paulo alikuwa na maana ya kusema ya kwamba petete labda ni ndugu yako ambaye umemwona amekosea, unaweza ukamwendea asipokusikia. Na hizo ndio injili ambazo zimewafanya wengi wabaki katika maovu na wakose kujitatua kwa sababu ya namna ya kuendeana. Mpendwa, huo ni unafiki. Kama mwinjilisti, kama mtumishi wa Mungu, mimi nina imani ya kwamba mtu yeyote aliyeitwa kweli kweli na Mungu anapokemewa kwa maovu yake aweze akachukia ama kutetea, anafanya aangalie wapi alipoangukia na akatubu. Huo ndio Ukristo. Huu mwingine wa kusema tutafutane kwanza, mimi naona huo ni upagani part 2. Maana kinachotokea ni kubaki na chuki ndani ya mioyo, wala hakuna suluhisho yoyote. Mimi najua nitachukiwa sana. Najua ninapoelekea nitachukiwa sana. Waimbaji wengi, haswa waimbaji, maana nimezungumza kwa namna nyingi kwamba waimbaji na manabii mmezitukanisha sana huduma za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, unapoonywa, unapokemewa, tafuta njia ya kutubu. Na pia watumishi, tuache unafiki, tuwe tunazungumza ukweli. Unapoona kitu, kemea hadharani ili wengine waogope. Ndio kauli mbinu ya Biblia. Kemea hadharani ili wengine waogope. Kristo akupe nguvu na ujasiri. Najua hauwezi peke yako. Amen.